Kila mmoja anatakiwa aende mbio katika kusuluhisha matatizo ya familia yake. Ikiwa wewe na familia yako kuna shida, ikiwa wewe na familia yako kuna matatizo, basi unatakiwa uende mbio juu ya kuyasuluhisha yale matatizo ya nyumba yako. Wa riayatihi, na vile vile unatakiwa uende mbio katika kuilea familia yako. Walinalama, na tujue vile vile, annana mas'uluna amama Allahi qabla kulli shay'in, ya kwamba sisi tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah kabla ya kitu chochote. Thumma innal khasira au rabiha huwa anta ayuha zawju ayuha alabu, kisha hasara au faida itakuwa ni kwako wewe mume au baba mwenye nyumba. Maana yake faida itakuja wapi? Ni pale utakapoamua kuishi vyema na familia yako, ukawa unatekeleza majukumu ya familia yako, familia yako isione mapungufu yoyote katika malezi yako, hapa utakuwa umepata faida. Lakini hasara itakuja wapi? Wakati ule ikiwa familia yako inalalamika, familia yako inajihisi kama imetengwa, familia yako inajihisi ya kwamba ni kama haina wakati na wewe. Watoto wanamtamani baba, baba hana nafasi kuwa na watoto wake. Mume anatamaniwa na mke wake, angalau mume apate nafasi kukaa na mke wake. Lakini leo maal asafi shadid, inafikia mahala yule mwanamke au yule mtoto anahisi wivu kwa baba wa familia nyingine, kwa kuona ni jinsi gani anavyokaa na familia yake. Yeye anahisi wivu kwa sababu gani? Hapati nafasi na baba yake, hapati nafasi na mume wake. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, warajulu ra'in fi ahlihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Na vile vile baba mwenye nyumba anatakiwa afahamu yeye ni mchunga katika familia yake, yeye ndiye kiongozi katika familia yake. Wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, na yeye ndiye masulia na atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 2409. Muslim kaipokea kwa nambari 1829. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 4569.